Power.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Vijana Power TV. Naamini hii ni ladha ya kwetu, na leo bwana nimeamua nikutembelea hadi kwenye ofisi ambayo nafikiri kama ni mkazi wa Nyarugusu hauwezi ukapotea. Ni sehemu moja maarufu sana kwenye kijiji chetu hapa kambini Nyarugusu. Nitachokwambia kama kijana mwenzangu, dondosha flag uniambie uko sehemu gani, afu uweze kuniambia hii ni sehemu gani. Dondosha flag na comment hapo chini, utakuwa umeua kabisa. Hii ni Vijana Power na hii ni ladha ya kwetu. Jina langu naitwa Mrisho Brown and this is how we do. Hii ni Vijana Power ndani ya ladha ya kwetu. Huyu hapa bwana. Bwana, mambo vipi?
Poa sasa hizi.
Naomba uambie wanaokutazama sasa hivi kwenye Vijana Power TV, wewe ni nani?
Mimi naitwa Peresi, mchoraji hapa kambini Nyarugusu.
Okay. Anakuambia anaitwa Peresi, ni mchoraji hapa kambini Nyarugusu. Kama nilivyokuambia, hao ni vijana ambao wameamua kukusanyana na kuamua kutengeneza kipaji chao kwa ajili ya kuwaingizia pesa au kipato kwa namna moja au nyingine. Bwana, kwanza nitamani nijue historia yako ya uchoraji ilianza lini na ikawaje hadi sasa hivi mnaona mmekuwa na ofisi kubwa na mnaingiza pesa. Historia iko vipi?
Kuhusu story ni story ndefu, lakini nitakuambia kwa uchache tu. Mimi nilikuwa mchoraji tokea zamani utotoni. Niliiga uchoraji kutoka kwa kakaangu. Kakaangu alikuwa mchoraji mkubwa tu, ila mimi nilikuwa kama naigia igia navyochora nini, mwisho wa siku na mimi nikafanikiwa. Na hapa nimewekwa tu kama mfanyakazi, nimeajiriwa, lakini mwenye ofisi hii anaitwa Omari, Omari Delis ndo mwenye ofisi hii. Alifungua ofisi hii kwa sababu ya kusaidia vijana wenye vipaji vyao, na mimi akaniona na kipaji kizuri akaniweka hapa.
Naona kweli kazi inaenda vizuri na nikiangalia michoro kwa huku juu, kikweli michoro ambayo inavutia na inapendeza sana. Ofisi hii bwana imekuwa na jina kubwa baada ya michoro mizuri bwana, karibia hadi watu kutoka nje wanakuja kupewa kuchorea michoro yao hapa. Nitamani kujua changamoto zipi mnazokutana nazo?
Changamoto zipo zinatokana na wateja. Kuna kipindi wateja wanakuwa wengi na kuna kipindi wateja wanakuwa wadogo. Sasa hapa kambini Nyarugusu kusema kweli hakuna uteja wa michoro. Kuna uteja wa maandishi, mabango nini, lakini michoro ya watu tuchore nini, inakuwa adimu sana. Kwa hiyo mtu aje kuchorewa mchoro wake wa picha au nini labda akutoka nje, lakini wa humu kambini so wengi sana.
Hivi unaweza ukanichora mimi jinsi nilivyokuambia unichore na ukanichora, na inaweza kugharimu shilingi ngapi?
Kama wewe hivyo tunatumia vifaa tofauti. Tukisema tutumie hizi rangi tulizotumia hapa ni gharama kubwa sana, lakini tukisema tutumie penseli tu kama kawaida inaweza kuchukua kama picha moja 5,000 tu, lakini picha kama hii hapa ni 50,000. Aya, ndio hivyo.
Ya, umesema ofisi wewe umeajiriwa na Omari Delis. Kama navyojua Omari ni kiongozi hapa kambini katika viongozi ambao wanaendesha bodi ya kambi. Nitamani nijue alikuonea wapi na kama kazi yako hapa je, ni kuchora tu au kuna kazi nyingine ya ziada ambayo unayoifanya kwenye ofisi?
Ya, kwanza nashukuru kwa swali nzuri. Omari ni kweli ni kiongozi wa kambi, yeye ndo de kambi, na kuhusu kuniajiri hapa hakuniona sehemu nyingine tofauti na masherehe ya IRC, kwa sababu sisi tulikuwa tunaitwa na IRC tunachora ile michoro ya watoto watoto. Yeye ndo akaniona kule, akaniona kipaji changu kiko sawa, akaona niweke hapa. Na kazi ninayofanya hapa, nachora michoro ya watu, naandika maandishi, basi tu.
Naona kweli kipaji hiki, fani ya uchoraji ni fani ambayo imewaingizia kipato. Je, kwako unaona inaridhisha, inakidhi mahitaji yako binafsi?
Ya, ni kweli inakidhi mahitaji, inakidhi mahitaji kweli, kwa sababu kila ninachokipata, kila ninachokitaka nakipata katika uchoraji.
Unawaambia nini wanajamii wa kambi ya Nyarugusu na wengine utaona kutazama kwenye Vijana Power TV sasa hivi, unawaambia wito gani, au kama mashabiki zako ambao wanapenda kuona michoro yako, wito gani unawaambia?
Yaani kuhusu wito wangu, wajitume sana, wajitume sana katika kazi zao na vipaji vyao wavioneshe mbele za watu. Aya, basi tu.
Neno la mwisho kama kwa wateja wako?
Kwa wateja wangu ningependa kusema kwamba wapende kazi zangu na wavutiwe nazo, kwa sababu kazi zangu nazofanya ni nzuri, japokuwa sijafika kwenye ile lengo na ile level nayoitaka, lakini ipo siku nitaifikia na watapenda tu.
Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Vijana Power TV, hawa ni vijana ambao waliamua kukusanyana kwa pamoja na kuamua kutengeneza kitu ambacho kinawaingizia pesa. Natamani nijue una lipi la kuambia vijana ambao hawataki kutumia vipaji vyao kwa ajili ya kujiingizia kipato kwa namna moja au nyingine. Tunaona vijana wengi ndio ni kweli wana vipaji lakini hawaoni wakishughulika, wengi wao wanadharau vipaji vyao walivyo navyo. Una neno gani la kuambia?
Kwanza nashukuru kupata nafasi ya kuongea ili kama vijana wananiona wanielewe nitakalowaambia kuhusu swala la kipaji. Kipaji kiko mwilini na kiko kwenye damu. So hauwezi kujua kipaji chako ni nini kabla hujakitafuta mwenyewe. Kwa hiyo ningependa kuambia vijana wenzangu tujitume, tufanye kazi na tusijidharau. Labda unaweza kujiona kwa hichi ninachokifanya labda watu hawezi kunichukulia vizuri, wanaweza kunichukulia mimi ni muuni. Hapana, kama we ni msanii, kama we ni mchoraji, kama ni we jitume kwenye kazi yako utafanikiwa.
Okay. Asante.
Vijana Power.